Mambo mazuri ambayo tumekuwa tukijifunza. Tumeona macho yetu yakifunguka kwa ajili ya kweli yako na yale ambayo umeagiza sawa sawa na neno lako. Tumekuona ukitufundisha sana. Tumeona uwema wako ukifunuliwa kwa namna ya ajabu. Tumeona upendo wako ukiwekwa wazi sana kwetu. Na tunaamini ya kwamba hata kwenye session ya leo kila atakayesikiliza ataona badiliko halisi ndani ya moyo wake kwa kweli ambayo inaachiliwa katika mtandao huu kwa siku ya leo. Katika jina la Yesu, kila atakayesikia hatavurugikiwa, lakini atauona upendo wa Mungu ukiwa ni halisi zaidi sana. Katika jina la Yesu, amen. Wow, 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 wow. I'm very happy. Leo ni siku yetu ya mwisho katika wiki hii. Ni siku yetu ya mwisho katika wiki hii. Tumekuwa tukifanya siku kadhaa hivi. Wiki hii tumeanza Jumanne, Jumatatu hatukuweza kuanza, kwa hiyo tumeanza Jumanne, Jumatano na leo ni Alhamisi. Kesho hatutaweza kuwa hewani kwa sababu muda kama huu tutakuwa tunamaliza session God Standard kwenye ukumbi au eneo la Single Garden ambayo iko opposite na Mbezi Garden Hotel. Kwa muda huo hatutakuwa hewani kesho. Kesho tutakuwa na session ya mafundisho ya neno la Mungu eneo la Mbezi, karibu na Mbezi Garden Hotel. Tunatazamana na Mbezi Garden Hotel kwenye sehemu inaitwa Single Garden Hotel kuanzia saa 12 jioni kesho. Kwa kesho sitakuwa na live session na Jumapili pia sitakuwa na live session kwa sababu nitakuwa na session ambazo ni offline. Kwa wale walioko Dar es Salaam nawakaribisha sana, usikose kuungana na sisi. Ni washukuru sana ambao mmekuwa mkiungana na mimi tangu siku tumeanza siku zile 30, tukaingia siku 10, baadaye tukafuata siku tatu tatu ambazo tumekuwa tukifunua kweli ya Kristo kwa kuchambua maandiko bila kuwa na haraka, kwa utulivu, maandiko ya kutosha ambayo watu wengi wamekuwa wakibarikiwa na feedback nazopata ni nyingi sana. Niseme tu leo ninaingia katika eneo lingine la kuhusu kutoa na kupokea. Tumeshajifunza mambo kadhaa kuhusiana na kutoa na kupokea. Kwanza tulijifunza habari za kutoa generally na kwa kumwangalia Mungu kama baba yetu anatoaje. Watu wengi sana wanajifunza namna ya wao wanavyotoa bila kujifunza tabia ya utoaji wa Mungu. Ukijifunza tabia ya utoaji wa Mungu kama mwana wa Mungu, inakuwa kama kiongozi cha kukufundisha namna ya kutoa. Naomba niseme tena, DNA ya baba yetu wa mbinguni ndiyo inayotufundisha namna ya kutoa. Tumejifunza kama Paulo alivyoambia Waefeso katika Waefeso 5 mstari wa kwanza, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende kama Kristo alivyoenenda katika upendo, akatoa uhai wake kwa ajili ya watu wengine. Tukajifunza pia kwenye Mathayo 5, tukajifunza kwenye Luka 6, tukajifunza kwenye Mathayo 7 jinsi Mungu anavyofanya utoaji. Maandiko yanatuonyesha kwamba Mungu anaonyeshea mvua wema na wabaya, wasio haki na wasio haki, wenye shukrani na wasio na shukrani. Kwa tukauona mbele yake anasema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu, basi ninyi mtakuwa na huruma kama baba yenu alivyo na huruma. Kwa tumeona moyo wa Mungu ulivyo. Tukapita kwenye kitabu cha Yakobo. Yakobo anasema msidanganyike, kila kutoa kiliko kwema na kila kutolewacho kilicho kamili chatoka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Maana yake tabia ya utoaji wa Mungu ni kamilifu. Mungu hayumbi yumbi, tabia yake siyo ya kigeugeu. Na tukaona hapo pia. Lakini kwenye Yakobo hiyo 1 pia mstari wa 5 anasema mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapae wote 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 kwa ukarimu, kwa ukarimu. Kwa tabia ya utoaji wa Mungu ni ukarimu. Tukasema ukarimu ni kutoa bila kutegemea kurudishiwa. Something ambayo it is hard for men to do mpaka wawe na moyo wa Mungu au wafahamu moyo wa Mungu. Anasema wala hakemei. Neno kukemea pale kwenye Kiingereza anasema upbraideth not. Kwa upbraideth ni kutafuta makosa kwa mtu unayempa kitu. Kwaona huyu hastahili. Lakini anasema Mungu haangalii, yeye hatafuti madhaifu kwa yule anayetaka kumpa, kwa sababu ni tabia yake kupenda. Actually ni DNA yake, ni nature ya Mungu kupenda na kuwapa wale anaowapenda. Kwa hiyo tumeona hiyo ground ikatuongoza kwenye kujifunza utoaji wa mwamini, mtu anayemwamini Mungu. Kwa tabia ya Mungu ndio tabia ya waamini. Tabia ya Mungu ndio tabia ya watoto wa Mungu. Like a father, like a son, like a daughter.
Ndivyo ambavyo tupo kama alivyo baba yetu alivyo. Ndio maana Yohana anasema alivyo ndivyo tulivyo katika ulimwengu huu wa sasa. Maana yake tuna nature ya Mungu wetu, tuna tabia ya Mungu. Kwa hiyo tukijifunza tabia ya Mungu, tunaweza tukajua namna ya kuwa align na tabia ya Mungu. Paulo anasema nifuateni mimi, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Kwa lugha rahisi Paulo anasema mkitaka kujifunza habari za Mungu mnaweza kujifunza kwangu. Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu mimi pia nimejifunza kwa Kristo. Kwa anaonyesha kwamba tabia ya Mungu inajifunzika, watu wanaweza wakatazama tabia ya Mungu na kuact kama Mungu kwenye maeneo kadhaa kadhaa. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili aje kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia kwake. Kwa lugha rahisi anasema Mungu anafanya mambo yake kwa kigezo kimoja kinachoitwa upendo, sio chuki, sio jambo lolote. Ndio maana Mungu kwa kinywa cha Petro anasema msilipize kisasi, msilipe baya kwa baya. Anasema ndugu yako, adui yako akiwa na njaa umpe chakula. Anasema ukifanya hivyo utakuwa umelipa kisasi. Kwa kulipa kisasi, anasema akiwa na njaa umpe chakula. Kama ambapo hakinyesha mvua hachagui shamba la mwenye haki na shamba la asiye haki, alafu anatenga na kunyeshea shamba la Apostle Shemeji, lakini shamba la soso analikwepa kwa sababu yeye hatendi vizuri. No, Mungu hafanyi hivyo. Akiachia jua hatengi kwamba aina fulani ya watu wapate jua, aina fulani ya watu wasipate jua. Kwa hiyo ni characteristic DNA of God. Hiyo ni tabia ya Mungu ambayo wana wa Mungu anatakiwa wa replicate ionekane duniani, waizalishe hiyo tabia ionekane duniani. Kwa nini? Kwa sababu upendo aliokuwa nao Mungu uko ndani ya waamini. Warumi 5 mstari wa 5 anasema maana pendo maana tumaini halitahayarishi, kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa Roho wa Mungu tuliyopewa sisi. Kwa hiyo kipimio cha tabia ya mwamini hata kwenye utoaji ni tabia ya Mungu. Mungu anatoaje kwa upendo? Mungu anatoa bila kutegemea kurudishiwa. Ni mtu mmoja aliniambia hicho ni kitu ambacho wanadamu hawezi kukipokea. Alikuwa right kwa kweli, wanadamu hawezi kupokea, lakini mwana wa Mungu sio mwana Adamu, huyo ni mwana wa Mungu. Aliye na Kristo huyo ndiye, aliye na Roho wa Kristo huyo ndio wake. Kwa sisi sio wanadamu, we are not just mere men, we are sons of God. Sisi ni wana wa Mungu. We have the DNA of God. Tuna roho wa Mungu. Haya yote yasingewezekana kama ndani yetu hakuna roho wa Mungu. Ndio maana Mungu akafanya kitu kikubwa sana alipomtoa Yesu Kristo. Yani Yesu Kristo alipotolewa pale akafariki, Mungu akatumia nafasi hiyo ya kuondoa utu wa kale akatupa utu mpya kwa kumfufua Yesu Kristo. Sasa anamwishia Mungu na sisi tunaweza kumwishia Mungu. Kwa hiyo hicho ni kipengele cha muhimu sana cha kuangalia tabia ya Mungu ili tuweze kufanya vizuri kama baba yetu anavyofanya. Tabia ya Mungu isipofunuliwa, hatuwezi kujua namna ya kufanya kwenye maeneo yote ya maisha. Hatuwezi kutembea kwa upendo kama Baba, hatuwezi kufanya mambo kama Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu yeye ni baba wa tofauti. Paulo mwandishi Mathayo anaandika kwenye Mathayo 7:7, anaandika ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Akasema ni nani kwenu ambaye mwanae akimwomba jiwe atampa mkate, akimwomba mkate atampa jiwe, akimwomba samaki atampa nyoka? Akasema kama nyie mlio waovu mnaweza kufanya mambo mema kwa watoto wenu, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni. Kwa hiyo Baba ni mwema na tabia yake ni kutenda mema. Haya ni mambo ambayo yanatakiwa kae ndani ya Mkristo au ndani ya mwamini anaposikiliza. Yesu alipofuatwa na yule tajiri, tajiri alimfuata Yesu akamwambia, mwalimu mwema. Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema? Akamwambia jambo la ajabu sana, akasema hakuna aliye mwema ila Mungu. Kwa lugha rahisi, Yesu alikuwa anampa chapuo Mungu, alikuwa anampa sifa yake ya kuitwa mwema. Na tuna Mungu ameprove wema wake kwa kile alichokifanya kwa kumtoa mwanawe pekee, akafa kwa ajili ya dhambi zetu ili sisi tupate kuhesabiwa haki. Kwenye kitabu cha Warumi 4 mstari wa 25 maandiko yanasema Mungu anasema alitolewa, yani Kristo alitolewa kwa ajili ya makosa yetu, kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuliwa kwa ajili ya sisi kuhesabiwa haki. Hiyo ni kazi ambayo Yesu alifanya, ni kwa kuwa driven na upendo kabisa. Ndicho ambacho Paulo ameandika kwenye nyaraka zake nyingi, Yakobo ameandika na Petro pia ameandika. Kigezo cha maisha ya mwamini Ni kazi ya Mungu ndani ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inayotuongoza kwenye utendaji wetu wa kila siku. Tusipomuelewa Mungu, hatuwezi kufanya vizuri na kuishi kama wana wa Mungu. Kwa lugha rahisi, watu wanapotutazama wanamuona Mungu kwa jinsi tunavyoishi kama wana wa Mungu. Kwanza kabisa kwa upendo ambao ndio kiongozi chetu. Biblia inasema anayependa ameitimiza sheria yote. Maana yake hadaiwi chochote na sheria kwa sababu yuko chini ya sheria, juu ya sheria, kwa sababu ya uongozi wa upendo ambao ndio kiini na moyo wa Mungu. Haleluya. Sasa nataka tuangalie leo tulipoishia. Kwa hiyo tulianza kuangalia aina za utoaji, tukaangalia tutoe kwa nani, tukaangalia cha kwanza tulisema cha kwanza nafikiri Florence hapo ni Warumi 4:25, sio 15. Warumi 4:25, asante sana. Cha kwanza ambayo nataka tuone, tuliangalia utoaji, tunatoa kwa nani? Tukajifunza cha kwanza tunatoa kwa wahudumu wa Injili. Wahudumu wa Injili tukajifunza Paulo alipokuwa anaelekeza wa Korinto, akaongea pia maneno hayo hayo na ndugu anayeitwa Timotheo. Tukaangalia hawa wote na jinsi ambapo alikuwa amemuelekeza kwa habari ya kutoa kwa ajili ya wale wanaohudumu, na akapita kwenye maandiko ya Agano la Kale, kwenye Deuteronomy, kwenye Kumbukumbu la Torati, kwenye Mambo ya Lawi na kwenye Kutoka, na tukashiba kweli kweli na mistari mingi ya Biblia. Baadaye tukaanza kuangalia kitu kingine kinachoitwa zaka. Tukaangalia zaka na tukaangalia kwenye maandiko ya Agano Jipya ilikuwa imetajwa mara 4 tu, na katika mara hizo zote ilikuwa sio fundisho. Aidha kwenye vitabu vya Injili ambayo imetajwa mara sehemu tatu, Yesu alikuwa anawakemea waandishi na Mafarisayo kwa kuishika Torati nusunusu, kwa kuishika Torati nusunusu akawa anawakemea. Tukaangalia kwenye Waebrania 7, Yesu alikuwa mwandishi wa Waebrania alikuwa anafundisha habari za kumuinua Kristo zaidi ya Haruni au zaidi ya wazee waliopita. Ndicho alichokuwa anakifanya kwenye Waebrania. Na ndio maana nikasema kitabu cha Waebrania ni kitabu kitamu sana ambacho kinafundisha na kumfananisha Kristo na kuonyesha jinsi alivyo bora kuliko malaika, Yesu alivyo bora kuliko Yoshua, Yesu alivyo bora kuliko Musa, Yesu alivyo bora kuliko Haruni, Yesu alivyo bora kuliko sadaka zote za Agano la Kale, Yesu alivyo bora kuliko wazee wote wa Israel waliowahi kuwepo, wakina Nuhu, wakina Habili, wakina Yakobo, na wengine wengi, wakina Gideoni, wakina Samsoni, waamuzi, viongozi na watu wengi ambao walikuwepo. Kwa hicho fundisho kubwa pale ni fundisho la Kristo ambayo Kristo alikuwa anafunuliwa, na ndicho ambacho tumeona kwenye Waebrania 7. Kwa hiyo Waebrania 7 sio shule ya zaka pia. Tukaona haitoshi, tukaamua kwenda kwenye Agano la Kale, tukapita vitabu vingi kidogo, tukapita tukaangalia aina ya zaka, walikuwa wanatoa zaka za aina gani, tukaangalia zaka zao zilikuwa zipi, kwenye clip za nyuma utaziona. Tukaangalia aina tatu za zaka walizokuwa wanazitoa na walikuwa wanatoa kwa aina gani. Tukaona zaka zinatolewa kwa makuhani, zinaliwa kwenye sherehe, watu wanaandaa party wanaenda kula. Tukaona zaka nyingine ambayo ni kwa ajili ya kuwapelekea wahitaji, yatima, wajane na watu wa aina hiyo, which is most of the time tunapojifunza habari za zaka tunafumbia macho zaka zote, tunabakiza zaka moja tu ya kupeleka kwa watumishi, which is actually kule wanaita makuhani, na makuhani walikuwa wakipelekewa zaka. Lakini watu wengi sana wazungumzi aina nyingine ya zaka. Tukaangalia mambo kama hayo. Lakini leo baada ya kuangalia kwamba watu wa kwanza wanaotakiwa kuhudumiwa kwa matoleo ni wahudumu wa Injili, leo tunataka kuangalia aina ya pili ya watu ambao wanatakiwa kuhudumiwa. Japokuwa tumegusa tulipokuwa tumefundisha habari za zaka. Aina ya pili wanatakiwa kuhudumiwa ni waamini wengine au Wakristo wengine kwa lugha rahisi. Natumia waamini zaidi kwa sababu Biblia inatumia waamini zaidi, mtu anayeamini kuliko Wakristo. Wakristo nafikiri wametajwa mara tatu kwenye maandiko, lakini ni maarufu kuliko neno waamini. Waamini maana yake mtu anayeamini. Anayeamini nini? Kazi kamilifu ya Yesu Kristo, kufa, mateso, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kuhesabiwa haki na uzima wa milele. Kwa nataka tuone hayo. Kwa utoaji wetu ni matokeo ya shule ya upendo kwa Mungu. Mungu ametumwagia ndani ya Kristo upendo usio wa kawaida. Upendo usio wa kawaida. Na tuliangalia tuona kwenye Yohana 3:16 na Waefeso 5 mstari wa kwanza. Kwa aina ya pili ya utoaji ni tunatoa kwa sababu ya kuwahudumia waamini wengine au Wakristo wengine wenye uhitaji.
Kwa kama unaandika, andika kwa ajili ya waamini wenye uhitaji. Kwa ajili ya waamini wenye uhitaji. Nataka tuone baadhi ya mambo. Angalia kama unafungua kwenye Biblia yako, angalia kitabu hiki. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 hadi 17. Yohana anaandika mambo haya. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Narudia tena kusoma mstari wa 16, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Ndugu gani? Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia, riziki ya dunia maana yake vitu vinavyoshikika, chakula na mavazi, riziki ya dunia, kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma yake. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Kwa lugha rahisi, anamshangaa mwamini ambaye kuna mwamini mwenzake analala njaa. Na wakati mwamini mwenzake analala njaa, yeye anavyo vitu vya kula na kushiba. Anasema sisi tunatakiwa tutoe uhai wetu. Kutoa uhai wetu haimaanishi kwenda msalabani kama yeye Yesu. Ilikuwa ni lugha ya picha ya kuonyesha jinsi ambapo Yesu hakuangalia mambo yake, aliupoteza uhai wake kwa ajili yetu sisi. Kwa anaposema mtu akiwa na riziki ya dunia akamwona ndugu yake ni muhitaji. Muhitaji maana yake amepungukiwa, akamzuilia huruma zake. Je, upendo wa Mungu akaaje ndani ya huyo? Kwa hiyo maana yake huyu mtu hajauweka vizuri ndani yake upendo wa Mungu. Ili upendo wa Mungu ukae vizuri ndani ya mtu ni pale ambapo hatazami mambo yake tu mwenyewe, anatazama na maisha ya wahitaji wengine, watu wenye mahitaji ya kimwili, mahitaji ya kila siku. Anasema watoto wadogo, anawafundisha mambo haya, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa anasema tusipende tu kwa maneno, kwa kusema I love you, lakini show your love. Maana yake anasema hivi, do not just say I love you, but show your love. Haina maana ya kusema tu nakupenda huku mtu anazama kwenye sehemu ambayo unaweza kumuokoa, badala ya kufanya hiyo I love you iwe tangible. Hiyo I love you ipatikane, ishikike. Kwa hiyo hakusema tusiseme nakupenda, no. Ni sawa kusema nakupenda, kumwambia rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, mwenye uhitaji, mwamini mwenzako. Ukimwambia I love you, make sure unajua ya kwamba I love you pekee haiwezi kumwokoa wakati ana njaa. Haiwezi kumwokoa wakati anatembea uchi. Haiwezi kumwokoa wakati amekabwa na uhitaji mkubwa. Kwa hiyo ni vizuri kupenda kwa tendo pia. Hiyo ni iko settled. We can't love by words only, but we can also love by doing love, show love, practice love, engage in love. Hallelujah. Kwa hiyo nataka muone hapa Yohana, mtu wa kwanza ambaye tumemtazama leo ni Yohana akiwaelekeza watu walioandikia barua hii. Kwenye waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, Yohana anaandika tena kitu kama hicho. Waraka wa tatu wa Yohana, Yohana anaandika kwenye mstari wa 3. Hapa anamsifia ndugu mmoja anaitwa Gayo. Angalia, waraka wa tatu wa Yohana imeandikwa kwa mtu anaitwa Gayo. Yohana alikuwa anaandika kwa Gayo. Anasema hivi, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye. Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mstari wa 3 ambao nitaka tuone. Maana nalifurahi mno walipokuja ndugu kuishuhudia kweli yako, kama uendavyo katika kweli.
Gayo anaenenda katika kweli. Anaenendaje? Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao, waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Kwa lugha rahisi anasema, wewe Gayo, kuna watu ambao wanapeleka habari yako nzuri ya kwamba kuna watu ambao umeamua kuwasaidia. That's very powerful. Anasema kuna watu wewe Gayo, Yohana anamsifia Gayo ya kwamba sifa yake imeenea kwa sababu ya tabia yake ya kuwasaidia waamini wengine. Anasema mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa. Utafanya vizuri kuwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu. Anaambia nisafirishie watu hao ambao umekuwa ukiwapa support. That's very powerful. Tuangalie pia Paulo alivyosema. Hapo tumemwangalia mzee Yohana. Tuangalie Paulo alivyoagiza kwa habari ya kuwasaidia waamini au waamini wengine. 4:28, Waefeso 4:28. Waefeso 4:28 anasema mwibaji asiibe tena. Mwibaji asiibe tena. Kwa anamwambia acha wizi. Kwa nini anatakiwa kuacha wizi? Kwa sababu anatakiwa kufanya kitu cha maana kuliko kuiba. Anasema acha kuiba, usiibe tena. Nini unatakiwa kufanya? Bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgaia muhitaji. Kwa unaona kwamba Paulo anawaelekeza Waefeso ya kwamba mwibaji, kama akiwepo mwibaji kati yenu, aache kuiba. Matokeo yake, badala ya kukwapua vitu kwa watu, aanze kufanya kazi ya halali, aingize kipato, kwenye kile kipato apate na kuwagaia wahitaji. Maana yake anamtoa mwamini from a thief to a giver, kutoka kwa mwizi mwibaji anayedokoa kwa sababu ya ubinafsi kwa ajili yake mwenyewe, anamwambia toa kwa ajili ya watu wengine. Ambia mwibaji asiibe tena, ni afadhali afanye kazi kwa mikono yake ili apate kitu, sio chakula tu, lakini aende zaidi ya kutafuta chakula kuweka mdomoni mwake, aanze kuwagaia wahitaji. Hiyo ndo mentality ya mwamini. Kwa hiyo aina ya pili ya watu wakosaidia ni wahitaji, hasa waamini wenzako. Sehemu nyingine Paulo anasema hasa jamii ya waaminio. So that's very important. Kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 Paulo anaandika tena. Nataka upate mistari ya kutosha kabisa. Paulo anaandika tena kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16, mlango wa mwisho kabisa. Anaandika kwenye mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anaandika maneno haya: kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo. Kwa Paulo anasema kama ambapo makanisa ya Galatia nimewaambia wafanye changizo kwa ajili ya wahitaji, kwa ajili ya jamii ya waamini au watakatifu ambao kwenye uhitaji, anawaambia Wakorinto fanyeni na nyie vile vile. Maana yake jifunzeni kukusanya vitu kwa ajili ya kuwasaidia waamini, wahitaji, watakatifu wengine waliokuwa kwenye mahitaji. That is very powerful. Paulo anasisitiza hapo. Lakini sio kwenye Wakorinto wa kwanza tu, lakini pia kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 9. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza, Paulo anaandika tena kwa habari za kuwahudumia watakatifu. Mstari wa kwanza nasoma peke yake. Kwa habari, nitasoma na wa pili. Kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja kuwaandikia. Anasema kama ni masuala ya kuwahudumia watakatifu sina haja hata ya kuandikia. Anawaambia kwenye Wakorinto wa pili. Wakorinto wa kwanza alishamalizana nao. Kwenye Wakorinto wa pili anasema sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu. Maana yake walikuwa tayari kutoa kwa ajili ya waamini wengine waliokuwa na shida. Maana najua utayari wenu ninaojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wao wengine. Kwa alipoenda kwa Makedonia akawaambia, jamani, watu wa Korinto wanafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya yale mahitaji ya waamini ambao tulikuwa tunawapelekea msaada au tulikuwa tunawapelekea mahitaji yao. Wakorinto wanafanya vizuri sana. Watu wa Akaya wanafanya vizuri sana. It means wamekusanya vizuri sana. Huu ni moyo wa ajabu sana ambao tunaona ndani ya waamini walioko Korinto. Kwa Paulo anawaandikia pia Wakorinto kwa habari ya kuangalia mahitaji ya waamini waliokuwa maskini. Kumbuka Paulo alipopewa Injili na mitume walimueleza vizuri kabisa mambo ya kufanya. Ukisoma kwenye Galatia, nafikiri Galatia 1 au 2, anasema hivi: nilipoenda kwa mitume ambao ni nguzo, wakina Paulo, wakina Barnaba, walicheki Injili inayohubiri, lakini akasema hawakunicorrect chochote, lakini wakaniambia nenda mbele, endelea kuhubiri Injili, lakini usisahau kuwahudumia maskini. Kwa Paulo kila alipokuwa anaenda kwa injili yake alikuwa anaangalia sana maskini. Tulisoma juzi kwenye kikao alichoita Mileto kwenye Matendo ya Mitume 20 kuanzia mstari wa 17 mpaka mwisho pale. Mimi naitaga pale Mileto Leadership Summit. Mileto Pastoral Leadership Summit. Aliwaita watu kutoka Efeso wakaenda Mileto. Walipofika Mileto akafanya pastoral meeting pale. Pale ndipo alipofundisha ya kwamba imewapasa kufanya kazi kwa bidii ili waweze kuwasaidia wahitaji. Kwa lugha rahisi akasema mbele, akasema na kuyakumbuka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo aliposema ni heri kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo alifundisha kwenye maeneo haya kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea, akirifaa maneno ambayo Yesu aliyasema. Paulo bila shaka alikuwa ameambiwa na akina Petro. Ndicho ambacho ameagizwa hata kwenye Galatia unaona akisema hawakuniambia jambo lingine lolote ila nisiwasahau maskini. Ngoja niwatafutie mstari kwa sababu ni mstari wa muhimu sana. Wagalatia, kitabu cha Wagalatia. Oh, haleluya. Haleluya. Wagalatia, haleluya. Dakika moja. Wagalatia 2:10. Wagalatia 2:10. Paulo anasema maneno ambayo aliambiwa. Anasema, naomba nianze kuanzia mstari wa 6. Anasema, lakini wale wenye sifa ya kuwa cheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu, Mungu apokee uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu, maana yake wakina Petro na Barnaba na wengine. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili kwa wasiotahiriwa, kama vile Petro ya waliotahiriwa, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume kwa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha kuwa mtume kwa mataifa. Tena walipokwisha kuijua ile neema niliyopewa, Yakobo na Kefa na Yohana, wenye sifa ya kuwa ni nguzo, kwa lugha rahisi walikuwa ni viongozi wa kanisa, walinipa mimi Barnaba mkono wa shirika, ili sisi tuende kwa mataifa na wao waende kwa watu wa tohara. Ila neno moja tu walitutakia. Angalia maagizo aliyotakiwa. Mstari wa 10. Ila neno moja tu walitutakia, tuwakumbuke maskini. Nami neno hilo nalikuwa na bidii kulifanya. Kwa Paulo anasema nilipopewa uhakika wa injili niliyokuwa nahubiri, mitume walimuongezea jambo moja. Wakamwambia neno moja la muhimu sana, ya kwamba asiwasahau maskini. Hii ina maana kila mtu anapokuwa anafanya huduma, anapoitwa kwenye kazi ya Mungu, anapoitwa kuwa mhubiri wa injili, jambo la kwanza atakalolibeba baada ya kuwa mhubiri, baada ya kutoa maneno, ni kutowasahau wahitaji, ni kutosahau watu wenye shida, ni kutosahau maskini. Alisema hayo mambo nalifanya kwa bidii. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto, mlango waraka wa kwanza kwa Korinto na waraka wa pili kwa Korinto, utaona Paulo ameweka msisitizo mkubwa sana wa mahitaji ya waamini, akiwasifia watu wa Makedonia, akiwasifia watu wa Kaya, na akikusanya mwenyewe. Alikuwa ndo collection officer. Nilikuwa najiita juzi collection officer, wakati wakawa wananicheka. Alikuwa yeye alikuwa ana collect mahitaji ya waamini. Kwa akienda kuwahubiria watu ambao walikuwa na shida, pia alikuwa ana meet their needs, alikuwa anakutana na mahitaji yao ya kimwili. Kwa hiyo akikutana na watu ambao walikuwa na njaa, alikuwa anasaidia. Kwenye Matendo ya Mitume kuna sehemu pia alitumwa apeleke chakula baada ya njaa kutokea aliyotabiri Nabii Agabo. Agabo alipotabiri njaa ikatokea enzi za Klaudio. Baada ya njaa hiyo kutokea, Paulo alikuwa mmojawapo wa watu waliotumwa kwenda kupeleka mahitaji kwa watu hao. Kwa Paulo ndani ya moyo wake kama mhudumu wa Injili alibeba mioyo ya wahitaji pia. Kwa kila alipokuwa anaenda alikuwa anawasihi watu wengine, na yeye mwenyewe akiwa sehemu hiyo awasaidie wenye wahitaji. Kwa jambo la pili, aina ya pili ya mtu ambaye muamini anatakiwa kumpa matoleo yake au kumpa sehemu ya sadaka zake ni mtu anayeitwa muamini ambaye ni maskini au mwenye uhitaji. Kwa cha kuangalia hapo ni mtu mwenye uhitaji. Bwana asifiwe. Kwa ni muhimu sana. Kwa tumeona kwenye Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili na jinsi ambapo Paulo alikuwa ameelekeza. Sasa watu watakuwa wanauliza kama hatutakiwi kutoa kwa mtindo wa Agano la Kale, kama hatutakiwi kutoa kwa kulazimishwa kama ambapo Musa alikuwa anapanga, kwa sababu kama mtu akitaka kutoa kama Agano la Kale linavyoagiza, sijajua atakuwa anatoa asilimia ngapi ya matoleo yake, kwa sababu walikuwa hawatoi tu zaka, walikuwa wanatoa sadaka za aina nyingi, sadaka za unga, walikuwa wanatoa malimbuko, walikuwa wanatoa aina nyingi sana, sio mbili. Actually Wakristo wengi wanachukuaga malimbuko, mavuno na sadaka za unga na sadaka na zaka, lakini yale mengine huwa wanayaacha. Lakini kiukweli kama mtu akitaka kutoa kwa kipimo cha Agano la Kale hawezi kufuata. Kwa lugha rahisi atapata changamoto sana. Lakini pia sicho ambacho Mungu ameliagiza kanisa, ndio maana mitume hawakufundisha kabisa. Kwa yale maagizo ya Torati ya Musa au sheria ya Musa, ambao pale tunaita sheria ya dhambi na mauti, aliwaagiza Wayahudi wafuate, kitu ambacho Wayahudi waliita kongwa. Petro kwenye kikao cha Matendo ya Mitume 15 akaita tusiwape wanafunzi mambo hayo ambayo ni kongwa. Kwa hata mimi nikifundisha nitaweka tahadhari kwangu nisiwape kitu ambacho ni kongwa. Kwa nini kongwa? Kwa sababu wenyewe wanajua kwamba walikuwa wanabeba kinafiki, walikuwa hawafanyi kama inavyotakiwa, na ndio maana Yesu alikuwa anapambana na wanafiki wanaoitwa Mafarisayo. Walikuwa wanajifanya wanaweza kuishika Torati, lakini hawakuweza kuishika Torati. Walikuwa wanachukua vipisi, tena vile vitu vyepesi ambavyo wanaona ni laini kwao kutenda. Kwa hiyo wao walikuwa wanaweza wakatoa zaka, lakini wasifanye mambo ya adili, mambo ya upendo, walikuwa hawafuati kabisa. Mambo ambayo ni mazito ya Torati walikuwa wanaweka pembeni. Kwa cha muhimu hapa, mwamini sasa anatoaje? Mwamini anatoa asilimia ngapi? Ni asilimia 10, asilimia 20, asilimia 70 au asilimia 80? Kwa nataka tuangalie namna ya utoaji wa mwamini. Wakorinto wa pili, Paulo ameeleza pia. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7. Second Corinthians chapter 9 verse 7. Paulo anasema maneno hayo. Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari wa 7. Paulo anawaambia Wakorinto maneno haya: kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Nataka uone maneno hayo. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kwa nini amesema maneno hayo? Mbele akasema si kwa huzuni. This means mtu anaweza akatoa kwa huzuni, wala si kwa lazima. Yaani kwa lazima maana yake kwa kulazimishwa. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kukunjua ni kuachia, gracious, generous. Kwa kukunjua maana yake yuko willing. Nilikuwa naangalia neno kusudia kwenye root word ni neno intent. Maana yake mtu anapanga moyoni mwake ya kwamba katika hili mimi nitatoa kiasi fulani, katika hili mimi nitafanya jambo fulani. Moyoni mwake anaamua, moyoni mwake ana intent ya kwamba kama ninaenda kwenye kusanyiko hili nitatoa kiasi fulani kwa ajili ya mahitaji fulani, kwa ajili ya waamini au wahudumu au wajane au watu wenye changamoto za aina mbalimbali. Ni purely intention, mtu anaamua moyoni mwake. Paulo hajasema ni lazima mtoe 20% ya mapato yenu. Amesema kwa jinsi, kwa kadri mtu alivyokusudia. Kiingereza ametumia purposes in his heart, kukusudia kutoka kwenye moyo wake. Kwa hiyo ni driven by intention. Moyoni mwake anajua anatakiwa kutoa kwenye hili hitaji nitoe kiasi gani, kwenye hili hitaji nitoe nitoe sehemu gani. Anasema kwa moyo mkunjufu. Kwa hili ni jambo la muhimu sana. Kwa anaeleza aina ya utoaji pale, aina ya namna ya kutoa kwa moyo, moyo mkunjufu, moyo unao release bila kuona kama analazimishwa au kuona kwamba anatoa kwa huzuni, anahuzunishwa. Kutoa kwa huzuni ni matokeo ya kulazimishwa au kuogopa. Lakini tunajua pendo la dhati, pendo la kweli limetupilia mbali hofu. Mwamini haishi katika hofu, mwamini anaishi katika upendo wa Mungu. Kwa hiyo upendo wa Mungu ndio unaotubidiisha tutende mema, ikiwa ni pamoja na kutoa kwa wahitaji na kutoa kwa wahudumu wa Injili na kutoa kwa aina mbalimbali za watu wenye mahitaji nje na ndani ya kusanyiko tunalokuwepo, kulingana na mahitaji tunayokutana nayo kwenye jamii zetu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa anasema hapo alioandikiwa kwenye Wakorinto wa pili, anawaambia mtu afanye kama alivyokusudia moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ina maana mtu amekaa sehemu akatafakari na kuamua kwamba katika mapato yangu nitakuwa namtolea Mungu kiasi hiki. Kwa hiyo this is purely intention, ni kusudio. Sorry. Angalia kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 16. Tulisoma hiyo lakini nataka turudie na mistari kadhaa. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi wa 4. Paulo anaandika kwa habari ya michango waliokuwa wanatoa kwa ajili ya watakatifu. Anasema kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa mengine ya Galatia yafanye hivyo. Anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu aweke akiba kwake. Maana yake atenge, lay aside, kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Angalia aina ya utoaji, kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Maana yake anatakiwa afikirie, nikiongezeka hapa nitatoa kiasi gani, napoongezeka natoaje, kwa kadri ya kufanikiwa kwake, kwa kadri ya kufanikiwa kwake, kwa kadri ya kufanikiwa kwake. Anasema siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba yake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Kwa anasema ili tuweze kupeleka changizo Yerusalemu, kila mtu atenge. Atenge namna gani? Ya kwamba kila mwisho, kila wiki, anasema kila siku ya kwanza ya juma awe na sehemu ambayo ametenga, anapeleka iwekwe kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu ambao walikuwa na shida waliokuwa Yerusalemu. Anasema nikifika nitaandika na waraka, alafu pamoja na ile hisani au yale matoleo yenu yatapelekwa Yerusalemu pamoja na hiyo barua ambayo nitaandika. Paulo anaagiza ya kwamba kila mtu afanye nini? Aweke, atenge sehemu, aweke akiba. Kwenye Kiingereza ametumia neno lay aside. Ukiangalia neno la Kigiriki lilotumika ni tithemai. Tithemai ni maana yake ni nini? Is to lay aside a certain amount of money. Is to fix a certain amount. Kwa mtu kadri anavyobarikiwa, kama anafanya kazi ambazo kila wiki anapata au kila mwezi anapata, lakini yeye atenge kiasi ambacho kila wanapokusanyika apeleke kiasi fulani kwa ajili ya kukava mahitaji ya watakatifu in case akija akakutana nao pale. Kumbuka ya kwamba kulikuwa na njaa Yerusalemu na watakatifu walikuwa wako kwenye njaa. Mtu wa pili tulisema kumpa ni mtakatifu aliye katika uhitaji. Kwa huo ndo mtindo wa utoaji ambao Paulo alifundisha kwenye makanisa yote. Hakuna sehemu yoyote ambayo alifundisha kitu kingine zaidi Ya kuonyesha kwamba mtu anatakiwa asukumwe na upendo wa Mungu, na ndio maana ufunuo wa upendo wa Mungu ndio dawa ya choyo. Dawa ya choyo sio kumtisha mtu ya kwamba usipotoa utapatwa na laana. Ndugu yangu, kuna watu wengi ngoja nikwambie tu, hata kwa habari ya fungu la 10 kuna watu wengi wametishiwa na laana, lakini ndugu yangu bado wanagonga fungu la 10. Rafiki yangu mmoja aliwahi kunibishia akasema yeye anatoa fungu la 10 kiuaminifu. Akamwambia una uhakika? Akasema na uhakika. Sasa tulikuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa ikatokea sehemu tumeenda kufanya kazi, akapata bonus. Alikuwa na mshahara na akapata bonus kwa sababu ya safari ambazo tulikuwa tunazifanya. Tuliporudi baada ya mwisho wa mwezi kupita, nikamtega tu na swali. Nikamwambia, mwanangu, kwa hiyo mwaka huu umetoa, mwezi huu umetoa kiasi fulani, kwa sababu nilikuwa najua alikuwa ofisa kama mimi, kwa najua mshahara wake aliokuwa anapata. Akataja, kwa hiyo umetoa kiasi ndio umeweka kwenye bahasha kabisa. Akanitajia bwana. Nikamwambia kwa hiyo ile posho, akasema ile nimesahau. Nikasema sasa ndugu yangu unayo laana. Akawa anacheka, lakini kwa lugha rahisi, a man has to purpose in your heart. Sasa unaweza ukaamua huwa unatoa 20%, 10%, 30%, hata ukafanya kama kanisa la kitabu cha Matendo ya Mitume waliokuwa wanafanya, ambao watu walitoa vile walivyokuwa navyo kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Kwa kadri moyo wako unavyoongozwa na Roho wa Mungu aliyeko ndani yako, utapapas, utakusudia ya kwamba utaweka kiasi fulani kwa ajili ya kusaidia watu wengine, kwa ajili ya kusaidia wahubiri wa Injili ambao wamekuzunguka, pengine kwenye local church pale ambapo unasali na kuna mtumishi ambaye kila siku anatumika pale kwa ajili ya kazi ya Injili, uweze kukutana nao. Lakini pia una Wakristo wenzako ambao wanatembea peku na mko kwenye kanisa moja, mko kwenye mtaa mmoja, wanatembea peku, pengine hawana hata kazi, lakini hujaweza kuwapa idea. Lakini haya yote yanafanyika kama tukitembea katika upendo wa Kristo. Dawa ya choyo ni rahisi kabisa, ni ufunuo wa upendo wa Mungu. Paulo anaandika kwenye kitabu cha Waefeso kwenye waraka wa Efeso mlango wa 5 mstari wa kwanza, something very powerful. Anasema, let me read. Anasema hivyo mfuateni Mungu. Ile neno mfuata ni neno dokio, nafikiri ni do. Oh. Let me see it. Hilo neno mfuateni, fuateni, follow ni neno dioko. Neno dioko ambalo lina maana ya ku strive to be like or to do like. Kwa hiyo tafuteni au takeni kutembea au kufanya kama Mungu. Kwa hiyo anasema hivi, hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Maana yake kwa jinsi ambavyo mmeupokea upendo wa Mungu, release that love to other people. Sasa upendo wa Mungu peke yake ndio dawa ya choyo. Dawa ya choyo sio matisho. Dawa ya choyo sio kumwambia mtu kuna jehanamu. Dawa ya choyo sio kumwambia mtu utakufa na laana. Dawa ya choyo sio kumwambia mtu hautabarikiwa. Dawa ya choyo ni kufunulia watu upendo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu ndio unaomvuta mtu kwa Mungu. Anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Anaeleza chini yake, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Angalia anachosema. Anasema kama Kristo ambapo alijitoa kwa ajili yetu, lazima tufuate hiyo pattern of love ambayo Kristo amerelease kwa kuamua kufa kwa ajili yetu, ili tusamehewe dhambi na ili tuhesabiwe haki, ili tupewe uzima wa milele, ili tuitwe wana wa Mungu kwa ndani yake. Anasema hiyo ndo pattern of God. Yohana 3:16 tulisoma na narudia tena. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ulimwengu uhukumiwe, bali ulimwengu upate kuokolewa. Kwa lugha rahisi, upendo wa Mungu ndio standard ya utoaji. Mungu, ndio maana nakumbusha mistari ambayo tumeshapita huko nyuma. Tunakumbuka kwenye Yohana anasema iweni wakamilifu kama baba yenu alivyo mkamilifu, kwa sababu yeye huwanyeshea mvua wema na wabaya. Yeye huwapa jua lake wenye haki na wasio haki. Sehemu nyingine anasema iweni na ukarimu kama baba yenu wa mbinguni. Sehemu nyingine anasema iweni na upendo kama baba yenu wa mbinguni. This means without the love of God, man cannot give accurately. Kwa lugha rahisi, Kama watu wasipofunuliwa upendo wa Mungu, watatoa kwa kinyongo, watatoa kama wanalazimishwa, lakini mioyo yao haipo katika, hawatoi kama vile Mungu anavyotaka. Mtu ambaye ana upendo wa Mungu anaweza akatoa mpaka utasema jamani, sasa inatosha. Paulo anawasifia watu wa Makedonia, akasema pamoja na kwamba watu hao walikuwa kwenye dhiki kubwa, lakini watu hawa walitoa kwa nguvu sana. Anasema walitoa, mbali na kutoa tu vitu vyao, walitoa mpaka nafsi zao. Hao ni watu ambao Paulo amespendi muda akiwafundisha habari za upendo wa Mungu. Ndugu yangu, upendo wa Mungu usipofunuliwa kwa mwamini, atakuwa na kimeo kwenye utoaji. Atatoa vitu ambavyo hana raha ndani yake, wala hawezi kupata thawabu, kwa sababu hatoi kwa moyo wa kupenda, hatoi kama vile maandiko yanavyoelekeza. Kwa upendo wa Mungu ndio kigezo cha kwanza kabisa kinachomuongoza mwamini ili aweze kuwa mtoaji mzuri. Hiyo ni jambo ambalo ni muhimu liwe wazi kwenu, na Paulo ameagiza vizuri kwenye makanisa mengi ambayo ameyahudumia na tumeyasoma baadhi ya makanisa hayo. Lakini sio Paulo tu, lakini tumeona Yohana anavyoandika kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa tatu, waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16 hadi 17, ya kwamba ukimwona ndugu yako ambaye ni muhitaji, alafu huyo ndugu ambaye ni muhitaji unashindwa kumsaidia, huku mambo haya yakiwa kwenye uwezo wako kabisa wa kumsaidia, anasema pendo la Mungu linakaa vipi ndani ya mtu huyu? Ndani ya mtu huyu pendo la Mungu linakaaje? Mtu ambaye anakaa na mtu ambaye ni muhitaji. Ngoja nikusomee huo mstari. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Naomba turudie kusoma huu mstari kwa ajili ya kuweka msingi yale ambayo nimeshayasema. Anasema katika hili tumelifahamu pendo kwa kuwa yeye. Angalia mwongozo wa Paulo anapofundisha juu ya utoaji, angalia mwongozo wa Yohana anapofundisha juu ya utoaji. Cha kwanza anarifaa upendo wa Mungu kabla hajaagiza utoaji. Kwa lugha rahisi, the pattern of giving is the love of God. Narudia tena, the pattern of giving is the love of God. Ndicho ambacho Paulo ameeleza vizuri, na ndicho ambacho Yohana anaeleza pia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Anasema katika hili tumelifahamu pendo. Tumefahamu namna gani? Kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwa lugha rahisi, from that we draw our pattern, we draw our giving principle. Anasema kwa ajili yetu imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Literally hazungumzii kufa kwa ajili ya watu, lakini anazungumza kufanya kwa order aliyofanya Mungu. Alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imebidi na sisi tutoe uhai wetu. Kwa namna gani? Ameeleza huko chini, ametafsiri alichokuwa anamaanisha. Anasema lakini mtu akiwa na riziki ya dunia. Riziki ya dunia maana yake ni vitu ambavyo ni tangible, vyakula, mavazi na vitu vinavyofanana na havyo, fedha na mambo yanayofanana na hayo. Lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni muhitaji, angalia, akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamwona ndugu yake ni muhitaji, akamzuilia huruma zake. Kwa lugha rahisi, tuwategemea huyu mtu aonyeshe huruma kwa huyu ambaye amekutana naye, huyu ndugu yake au mwamini mwenzake, brethren, ambaye ana changamoto. Anasema akamzuilia huruma yake. Je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Kwa hiyo huyu mtu atakuwa hauelewi upendo wa Mungu, ndio maana hafanyi kama Mungu alivyofanya kwake. Kwa kama Mungu amefanya kwetu, na sisi tufanye kwa watu wengine. Angalia, Mungu anatufundisha upendo kwa yeye kufanya. God is a trainer. It doesn't also only teach. He teach by practice, ndio kutrain. Anafanya alafu anasema wanangu, mnaona, fanyeni hivyo. Paulo anasema mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Maana yake we have to follow the pattern of God in doing our things. Kama Mungu anatoa kwa upendo, na sisi tutoe kwa upendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa lugha rahisi anaonyesha jambo muhimu sana hapo juu ya utoaji. Mstari wa 18 anasema hivi, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Kwa anasema practice is very important kwa habari ya upendo. Upendo hauishii kwenye neno I love you.
Lakini inatakiwa iende kwenye sehemu I give you. Hicho ndicho Mungu alichotufundisha. Alipenda akatoa. Kwa ufunuo wa upendo wa Mungu ndio dawa ya uchoyo, ndio dawa ya unyimivu. Kama mtu hajafunuliwa na upendo wa Mungu, hata tukimtwanga na matisho ya laana zote, hata tukimtwanga na mambo yote ya kwamba akitoa atabarikiwa, hata tukasema mambo asilimia mambo yote tunaweza kusema, kama mtu huyu hajafunuliwa na upendo wa Mungu, kutoa kwake kutakuwa na tashwishwi, kutoa kwake kutakuwa na kasoro, na wala haina thawabu. Mwamini wa mtu wa Mungu, mwana wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, kama huwezi kutenda kama baba yako, ni vizuri ukajua ya kwamba haujamjua vizuri baba yako. Kwa hiyo kadri tunavyomfahamu Mungu ndivyo tunavyofunuliwa upendo wake, na ndivyo tunavyobadilika kwenye kutenda kwetu. Kusikua kwetu kutoka kwa Mungu kunabadilisha tunavyoamini kwetu na kubadilisha tunavyotenda kwetu. Na hayo ndiyo maisha ya mwamini. Maisha ya mwamini haokoti hewani, anajifunza in the pattern of God which is love. Tusiishi, tusipende kwa neno, lakini tupende kwa tendo na kweli. Ndivyo maandiko yanavyosema. Asante kwa kuwa pamoja nami leo. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako, na ikiwa kuna jambo ambalo unataka kuomba, unaweza ukatumia muda huu wakati naomba ukanena kwa lugha na lile jambo ukawa na lisolve wakati tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kila mtu ambaye amekuwa akitazama session hii. Kiu yangu ni kwamba upendo wa Mungu ukue katika mioyo ya watu. Tujue kina chake, tujue upana wake, tujue urefu wa kima chake. Kwa sababu upendo wa Mungu ukifunuliwa, tutakuwa na watu wenye matokeo. Tutazaa matunda zaidi kwa sababu ya huo upendo. Ni kiu yangu ya kwamba kila anayesikia habari hizi, upendo wa Mungu ukue ndani ya mtu huyu, kiasi kwamba atauishi kutokea nje. Hatakuwa mtu wa kusema na kuhadithia tu, lakini anaweza akauishi na ukalisia. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa Mungu unaweza kudhihirishwa kwa matendo yetu ya kila siku. Katika jina la Yesu tumeomba na tunaamini ya kwamba tumepokea. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kuungana na mimi leo. Kesho sitakuwa hewani, nitakuwa kwenye offline session ambayo tunakutana pale Mbezi, opposite na Mbezi Garden Hotel, sehemu inaitwa Single Garden. Tutakuwepo kuanzia saa 12 jioni. Tutakuwa na muda mzuri sana wa kujifunza. Lakini pia Jumamosi sitakuwepo, nitakuwa nimepumzika kidogo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya siku ya Jumapili. Na siku ya Jumapili nitakuwepo pia Single Garden ambayo iko opposite na Mbezi Garden Hotel kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 7. Tutakuwa na muda mzuri wa kuomba, muda mzuri wa kujifunza neno la Mungu, na mkaribishe ndugu yako aliyeko Dar es Salaam, na kama uko Dar es Salaam karibu sana. God Standards with Apostle Shemeji Melayeki. See you on Monday. Tutaonana Jumatatu ijayo. I love you. Nimefurahi kuwaona ndugu zangu hapa, Bite Zimamoto, Florence Msaki. Nimefurahi kumuona my mentor Isaac Limo. Nimefurahi kumuona my pastor, Pastor Linus Mijili. Nimefurahi sana kukuona pastor. Nashukuru sana watumishi wa Mungu kwa kuja pamoja na mimi. My brother Clement Kapanga, nimefurahi kumuona. Noel Katongo, Mungu akubariki sana, the MC. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwaona watu wote ambao wameungana na mimi leo. Tutaonana siku ya Jumatatu. I love you guys and I'm praying for you. Niombeeni na ninyi, tutaonana Jumatatu ijayo.